Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova amesema majambazi hao walikuwa na silaha moja aina ya SMG na risasi 6, na baada ya kugundua kufuatiliwa na polisi walifyatua risasi kujihami, ambapo mbali na watu hao kuuawa na wananchi, jeshi hilo linamshikilia mtu mmoja aliyeokolewa na polisi katika mapigano hayo akiwa na hali mbaya na amelazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili chini ya ulinzi wa jeshi la polisi kwa mahojiano zaidi.
Na askari wa jeshi la polisi, lakini hao watatu wakati wa mapambano kati ya jeshi la polisi na hao majambazi walijaribu kutoroka. Wananchi waliwafukuza kwa uwezo wao, lakini katika kuwakamata, kwa sababu walijaribu tena kupambana na hao wananchi, basi hao majambazi watatu katika matukio mbalimbali walifariki. Mmoja yuko mahututi Muhimbili.
Kufuatia msako unaofanywa na jeshi la polisi katika jiji la Dar es Salaam, wamefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 113 kwa makosa mbalimbali, silaha za moto 6, sare za jeshi, CD 2 zenye mafunzo ya kigaidi pamoja na magari mawili. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Jacqueline Silem wa ITV.